Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Ijue Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania, tume yenye jukumu la kudhibiti matumizi salama ya mionzi nchini, lakini pia kusimamia maendeleo ya teknolojia ya nyuklia kwa faida ya Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako Mwamini Andrew. Hapa ninaye Zena Ombeni, mwanasheria msomi, wakili huyu kutoka Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Karibu sana Zena.
Asante.
Halikadhalika ninaye Jerome Mwimanzi, huyu ni mtafiti wa nyuklia. Karibu Jerome kwenye kipindi chetu.
Asante sana mtangazaji.
Mtazamaji, mada ya leo tunajikita katika kuitazama sheria ya nguvu za atomic, lakini pia usimamizi wa sheria hii katika ukaguzi na utoaji wa huduma katika vyanzo vya mionzi mbalimbali hapa nchini. Kwa kuanza, Zena, tufahamu sheria ya nguvu za atomic inaeleza nini kuhusiana na udhibiti wa mionzi hapa nchini?
Asante ndugu mtangazaji wa TBC1. Katika jukumu la kudhibiti matumizi salama ya mionzi hapa nchini, sheria ya nguvu za atomiki imeelezea kwa mapana namna mbalimbali za kudhibiti matumizi haya ya mionzi ili kuweza kuhakikisha jamii inakuwa salama. Kifungu cha 11, 13 na 14 kimetoa makatazo mbalimbali kwamba mtu yoyote hataruhusiwa kumiliki, kusafirisha, kuhifadhi, kutumia au kufanya matumizi yote yale ya vyanzo vya mionzi kama hana kibali au leseni iliyothibitishwa kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Sambamba na hilo, ndugu mtangazaji, mionzi inatumika katika maeneo mbalimbali kama vile migodini, viwandani, katika utengenezaji wa barabara, katika tafiti mbalimbali, hata mahospitalini. Kifungu cha 15 kimetoa katazo la msingi sana kwa ajili ya kuweza kuwalinda wafanyakazi, jamii na mazingira kwa ujumla. Mwajiri yoyote yule haruhusiwi kuajiri au kuruhusu mtu yoyote yule kuendesha mitambo inayotumia mionzi kama yule mtu sio mtaalamu ambaye amebobea, ambaye anafahamu masuala hayo ya mionzi. Kinyume na hapo ni kosa la jinai na adhabu kali itatolewa, na adhabu hizo pia zimeainishwa katika sheria. Adhabu hiyo inaweza ikawa ni kifungo kisichopungua miaka 3, faini isiyopungua milioni 3 au vyote kwa pamoja. Lakini pia katika upande wa afya, sheria pia imeendelea kudhibiti na kutoa mambo mbalimbali ya kuweza kuboresha katika upande wa afya. Katika upande wa afya, kifungu cha 12 cha sheria yetu, cha sheria ya Tume ya Nguvu za Atomiki, kimeeleza kwamba haruhusiwi mtu yoyote yule kutumia mionzi kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya uchunguzi kama uchunguzi huo au matibabu hayo hayajathibitishwa na daktari. Nikiwa namaanisha kwamba ni lazima daktari athibitishe, aoneshe kwamba kulingana na tatizo alilonalo mgonjwa huyu, basi itabidi mionzi itumike kwa ajili ya uchunguzi, mionzi itumike kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza wamesema athibitishwe na medical practitioner, au ni daktari ambaye amefunzwa. Lakini pia kifungu kidogo cha pili cha kifungu cha 12 kifungu kidogo cha pili pia kimeendelea kusisitiza kwamba katika watumiaji hawa sasa wanaoenda kutumia mionzi kwa ajili ya matibabu au kwenye uchunguzi, sheria inasema kwamba haruhusiwi mtu yote kutumia mionzi kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya uchunguzi kama mtu huyo sio mtaalamu. Lakini pamoja na hayo awe amesajiliwa na ana leseni kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Kinyume na hapo ni kosa la jinai, adhabu yake kifungo, faini au vyote kwa pamoja. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba kwa watumiaji wote wa vyanzo vya mionzi ni muhimu tukazingatia taratibu na sheria zilizopo, kwa sababu yote haya yamewekwa kwa ajili ya kuweza kuwalinda Watanzania, mazingira yetu na jamii kwa ujumla. Tunayo kanuni kuu ambayo ni kanuni ya kinga ya mionzi nchini, ambayo imeelezea namna mbalimbali na taratibu mbalimbali za kuweza kudhibiti matumizi salama ya mionzi hapa nchini. Lakini pia tunao kanuni ya udhibiti wa mionzi katika vyakula, na pia tuna kanuni nyingine ya tatu ya usafirishaji salama wa vyanzo vya mionzi nchini.
Vyanzo vya mionzi vinavyosafirishwa katika sehemu mbalimbali, basi kuna kanuni ambayo inadhibiti matumizi salama ya namna ya kusafirisha vyanzo mbalimbali vya mionzi nchini. Lakini pia tunayo kanuni nyingine ya uchimbaji salama wa madini yanayotoa mionzi, ni kanuni ya mwaka 2011, pamoja na kanuni nyingine ya mwisho ni kanuni ya uhifadhi wa mabaki ya mionzi nchini, kanuni ya mwaka 1998.
Asante Zena. Lakini pia kwa sheria hii ya Tume ya Nguvu za Atomic inaeleza vipi kuhusiana na swala la ukaguzi wa huduma za vyanzo vya mionzi, lakini pia vyanzo vya mionzi mbalimbali vilivyopo hapa nchini na vile ambavyo vinaingizwa? Jerome.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria kama mwenzangu alivyotangulia kusema, kwanza kifungu cha 11 cha sheria ya nguvu za atomiki kinatoa katazo kwamba mtu yoyote haruhusiwi kumiliki, kutumia au kufanya chochote kile na chanzo cha mionzi bila kuwa na kibali kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki. Lakini pia sehemu nyingine tunasema kifungu cha 6H kinatoa jukumu kwa Tume ya Nguvu za Atomiki kufanya kaguzi sehemu mbalimbali ambapo vyanzo vya mionzi vinatumika au pale vinapokuwa vinasafirishwa.
Tukisalia hapo, ni kaguzi za aina gani ambazo zinafanywa na Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Tume ya Nguvu za Atomiki inafanya kaguzi za aina mbalimbali na zipo aina nne kuu. Ya kwanza tunasema ni ukaguzi wa awali, tunaita ni pre-authorization inspection kwa Kiingereza. Huu ni ukaguzi ambao mtoa huduma kabla hajaanza kutoa huduma, Tume ya Nguvu za Atomiki inaenda kujiridhisha kwamba mazingira ambayo chanzo cha mionzi kitatumika yatakuwa salama kwa mfanyakazi na kwa wageni wanaotembelea ile eneo, lakini vile vile na mazingira. Na ukaguzi wa pili ambao tunaita ukaguzi wa kawaida, routine inspection. Huu ni ukaguzi ambao tunaofanya kila baada ya mwaka mmoja. Tunatembelea vituo karibia vyote hapa nchini. Sehemu zote ambazo zinatumia au zinamiliki vyanzo vya mionzi huwa tunavikagua ili kujiridhisha kwamba vyanzo vya mionzi vile havitawaathiri watumiaji, wananchi wa kawaida na pia mazingira. Aina ya tatu tunaita ukaguzi wa kushtukiza. Ukaguzi wa kushtukiza inapotokea labda kituo kimefungiwa, kilikuwa kinatoa huduma, kikashindwa kukidhi sheria, mahitaji ya sheria, tukakifungia. Tukipata tetesi kwa njia mbalimbali kwamba kile kituo ambacho tulikuwa kimekifungia kinaendelea kutoa huduma, maanake kinakuwa kinaendelea kinakiuka sheria. Kwa hiyo huwa tunafanya ukaguzi wa kushtukiza kwenda kujiridhisha kwamba kweli yule mtu ameendelea kutokidhi sheria ili aweze kuchukuliwa hatua stahiki. Lakini pia kuna ukaguzi wa nne ambao tunasema ni ukaguzi wa kufuatilia au follow up. Mtumiaji au mmiliki wa chanzo cha mionzi kuna wakati anapewa maelekezo kwamba ili uweze kufikia viwango ambavyo vinatakiwa, unatakiwa uchukue hatua 1, 2, 3. Sasa anapotimiza huwa anatuambia kwamba sasa hivi nimekamilisha yale matakwa ambayo mmekuwa mmeniambia, sasa naomba mje mnikague. Kwa hiyo sisi tunasema tunaenda kufanya follow up au tunaenda kufuatilia utekelezaji wa yale matakwa ambayo tulikuwa tumemwambia. Lakini pia kuna ukaguzi mwingine tunaita ukaguzi wa kuhitimisha. Mtu anapotoa huduma, kwa mfano wachimbaji wa madini ya urani wanapomaliza mradi, lazima tuende tukakague tena kujiridhisha kwamba mazingira yale yatakuwa kama yalivyokuwa awali au karibu na yalivyokuwa hapo awali baada ya kufunga huo mgodi.
Kaguzi zote hizo mnazozifanya, ni vitu gani mnavichunguza, mnavikagua wakati mnafanya kaguzi?
Asante mtangazaji. Katika kaguzi zetu, kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia, cha kwanza kabisa ni mtaalamu.
Hatutegemei kifaa cha mionzi ambayo inaweza kuathiri watu kitumike na mtu ambaye hana taaluma. Kwa hiyo cha kwanza lazima kuwe na ni mtu ambaye ana taaluma, lakini pia awe ameshapata mafunzo tunaita ya kinga dhidi ya mionzi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni ana taaluma, lakini pia awe na mafunzo ambayo ameyapata ya kinga ya mionzi. Kama tunakuta kituo ambacho hakina mtaalamu, kwa mfano kwenye mahospitali wanaita wa teknolojia ya mionzi, maradiograph. Sasa unapokwenda kwenye hospitali kama hakuna huyu mtaalamu ambaye ni teknolojia ya mionzi, hiki kituo hakiwezi kuendelea kutoa huduma, hicho kitu tunakifunga. Kingine tunachokiangalia ni ubora wa mashine. Je, mashine ile ambayo mfano tuenda kwenye hospitali, viwango vya mionzi inavyotoa, je, havitamdhuru yule mgonjwa ambaye anapata ile huduma, na pia havitamdhuru mfanyakazi? Au kwa upande wa hospitali pia tunaangalia ubora wa majengo ambapo vyanzo hivi vya mionzi vimesimikwa. Tunaangalia viwango vya mionzi ambavyo vinapenya kwenye kuta na kwenye milango. Endapo viwango vitazidi, basi pia tutoa ushauri ya namna ya kuboresha. Lakini vile vile tunaangalia alama za tahadhari ambazo zipo kwenye eneo lile ambalo chanzo cha mionzi kinatumika. Haya ni matakwa ya sheria kwamba mtu yeyote anayetumia chanzo cha mionzi lazima aweke alama za tahadhari au taa ambazo zitaashiria kwamba sasa hivi chumba hiki kinatoa mionzi au chumba hiki kinatumika kwa ajili ya mionzi, ili kuwatahadharisha wananchi wasije wakapata madhara wanapokuwa wanakaribia kwenye maeneo kama haya.
Naam, baada ya kusikiliza aina za kaguzi zinazofanyika, lakini mambo yanayozingatiwa katika kaguzi hizi, tufahamu sheria ya nguvu za atomic sasa inasemaje kwa yule anayekiuka sheria na taratibu zilizowekwa katika matumizi ya mionzi. Zena.
Asante ndugu mtangazaji. Sheria iko wazi, sheria pamoja na kanuni zimeainisha makatazo mbalimbali ambayo mtu yote yule anayetumia vyanzo hivi vya mionzi anatakiwa kuyazingatia. Kwa mfano tu kuanzia kifungu cha 11 mpaka cha 17 kimefafanua na kutoa makatazo mbalimbali kwa watumiaji wa vyanzo vya mionzi kwamba mtu yoyote yule hataruhusiwa kutumia, kusafirisha, kumiliki chanzo chochote cha mionzi kama hana cheti cha mionzi kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Lakini pamoja na hayo pia haikuishia hapo, lakini ikatoa adhabu kwamba endapo mtu atakiuka na kwenda kinyume na kufanya kile ambacho sheria, kufanya kinyume na kile ambacho sheria imeeleza, basi kuna adhabu ambazo zimetolewa kulingana na kile kitu ambacho mtu ameenda kinyume. Inawezekana ikawa ni kifungo, inawezekana ikawa ni faini au vyote kwa pamoja kulingana na vile wakati huo mwamuzi atakavyoona yafaa. Lakini ziko adhabu mbalimbali ambazo zimetolewa kwa wale ambao wanakiuka masuala ya kuzingatia matumizi salama ya mionzi.
Na Jerome, pengine nirejee kwako. Kwa sababu tunajua kuna sheria ambazo zinazingatiwa, zinatakiwa kuzingatiwa kwa ajili ya matumizi salama ya mionzi. Kwa upande wa chakula, ukaguzi hizi zinafanyikaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa chakula, kwa sasa tuna ofisi kwenye mipaka. Tuna ofisi takriban 26 hapa nchini mipakani, lakini pia bandarini tuna ofisi kwa upande wa Dar es Salaam, kwa sababu nao ni kama ndio mpaka, na pia tuna ofisi kwenye viwanja vya ndege. Kwa hiyo sehemu zote hizi sheria inataka vyakula vyote vinavyoingia hapa nchini na kutoka viweze kuhakikiwa kwamba viwango vya mionzi vilivyo kwenye vyakula hivi ni vile ambavyo vina viwango ambavyo vinaruhusiwa kwa ajili ya mlaji au kwa ajili ya binadamu.
Na upimaji mnafanyaje kwa vyakula vile vinavyoingia na kutoka?
Kwa upande wa upimaji kwenye kila mpaka, kila ofisi ambapo Watumishi wetu wapo, kuna mashine au kuna vifaa maalum kwa ajili ya kupimia viasilia vya mionzi kwenye vyakula hivi. Kwa hiyo wateja kwanza, kabla mzigo haujaingizwa, sheria inataka alete sampuli ili tujiridhishe kwamba chakula hiki ambacho kinaingia hapa nchini kitakuwa ni salama. Akishapata kile kibali, anaenda tena ndio anaweza karuhusiwa sasa kuingiza. Lakini pia hata kwenye utoaji ni hivyo hivyo, kabla hajatoa chakula kupeleka nje ya nchi, anatakiwa aombe kibali. Na sababu kubwa ambayo tunaisema sio lazima awe na kibali kutoka hapa kwetu, tunaangalia pia sasa hivi kuna mambo mengi, kuna ushindani wa kibiashara, kunawezekana kabisa sisi tukawa salama, lakini akaja mtu ambaye sio salama akatuharibia. Inaweza ikatuharibia pia soko letu la vyakula hapo nje ya nchi. Na ili kuweza kuisafisha hiyo inaweza ikachukua muda mrefu, tukapoteza biashara na ya nje ambayo itatupotezea mapato mengi. Lakini pia tuna maharamia, unawezekana kabisa wakati wa kudhibiti, msipokuwa na watu, msipokuwa na udhibiti imara, kuna uwezekano kabisa vyombo vya mionzi vikawa vinaingia bila sisi kuwa na taarifa, alafu vikaja vikaathiri Watanzania.
Na Zena, tumemsikiliza Jerome, kuna maharamia, kuna watu wafanyabiashara ambao pengine sio waaminifu, wakaingiza vyakula vyenye vyanzo vya mionzi mpaka vikafika kwa walaji bila kufuata taratibu zilizowekwa. Sheria inasemaje kuhusiana na mtu wa namna hiyo?
Sheria iko wazi na imebainisha wazi kabisa kwamba kuanzia kwa mfano kifungu cha 11 mpaka kifungu cha 17 ni makatazo, hairuhusiwi kwanza mtu yoyote yule kuingiza, kusafirisha, kumiliki, kutumia kama ni bidhaa ya chakula ama bidhaa yote ile kama hana cheti kutoka Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Na adhabu iko wazi, na adhabu hii ni kali kwamba mtu yoyote atakayefanya hivyo kuna kifungo cha miaka 3 au faini isiyopungua milioni 3 au vyote kwa pamoja vinaweza vikatumika.
Unawaambia nini pengine mtu amechafua mazingira kwa kujua au kwa kutokujua kuhusiana na usimamizi wa sheria hii ya nguvu za atomic?
Mazingira yetu ni uhai na ni wajibu wa kila mwananchi kuweza kuyalinda ili yaweze kutusaidia katika uhai wetu wa kila siku. Kwa hiyo hata katika masuala haya ya mionzi, endapo itabainika mtu ameharibu vyanzo vyote vile katika mazingira yetu, sheria iko wazi kabisa, ataripotiwa mtu huyu katika vyombo vya usalama, ataripotiwa polisi, na baada ya hapo atachukuliwa hatua mbalimbali zile za kimahakama za kuendesha makosa ya jinai, kwa sababu hilo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, ambako sheria iko wazi, adhabu yake pia ni kifungo kisichopungua miaka 5, faini isiyopungua pia milioni 3, au vyote kwa pamoja vyote vinaweza vikatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hawawezi kuharibu mazingira yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuendelea kuyatunza mazingira yetu ili yasiweze kuharibiwa katika namna yote ile.
Sawa, kuna mambo gani mnayaangalia wakati mnafanya kaguzi mbalimbali katika vyanzo vya mionzi na vifaa mbalimbali vinavyotumia mionzi?
Cha kwanza ambacho tunakiangalia, tunahakikisha kwamba mtoa huduma ana sifa ambazo zinatakiwa au ana elimu ambayo inatakiwa, na pia anakuwa na taaluma au amepata pia mafunzo ya kinga dhidi ya mionzi ili aweze yeye mwenyewe kwanza mtumiaji kujilinda yeye mwenyewe dhidi ya madhara ambayo yanaweza yakatokana na utumiaji wa hiki chanzo cha mionzi. Na pia tunaangalia ubora wa jengo, kwamba tunakwenda kuangalia, ukiangalia kwenye vyumba vya x-ray kuna sehemu ambapo mtu yule mfanyakazi huwa anasimama, tunaita control cubicle. Na penyewe tunahakikisha kwamba mionzi inayofika kwenye ile eneo ambalo mfanyakazi anasimama ni salama. Lakini pia mionzi haipenyi kwenye kuta au kwenye milango. Tunajiridhisha kwamba mionzi inayotoka nje ya jengo haitamdhuru mtu ambaye anapita nje ya jengo. Lakini pia tunaangalia alama za tahadhari. Kanuni zetu zinataka jengo lolote au sehemu yoyote ambapo Chanzo cha mionzi kinatumika kuwepo na alama za tahadhari. Lengo ni kumtahadharisha yule mtu ambaye anakuja kupata huduma kwenye eneo lile kwa ni eneo hatarishi. Kwa hiyo anatakiwa achukue tahadhari anapokuja kwenye maeneo kama hayo. Na alama mojawapo ambayo tunasisitiza mara nyingi kwenye vyumba vya idara ya radiolojia ni ile ambayo inamtaka mama mjamzito aseme kwamba anapojihisi kuwa yeye ni mjamzito, anatakiwa amwambie mtaalamu yule mteknolojia wa mionzi kwamba mimi natarajia ujauzito, ili achukue hatua stahiki za kumlinda mtoto yule mchanga. Kwa hiyo anatakiwa atoe hiyo taarifa kwa mteknolojia wa mionzi. Kingine tunaangalia ubora wa mashine. Viwango vya mionzi ambavyo hizi mashine zinatoa kwa ajili ya matibabu au kwa ajili ya uchunguzi vinatakiwa vile ni vile ambavyo havitaleta madhara kwa yule ambaye anafanyiwa kipimo au anafanyiwa matibabu. Kwa hiyo kwa upande wa uchunguzi tunaangalia ubora, sana sana ubora wa picha. Zile picha ambazo zinapigwa na mashine hii. Nasema mara nyingi watu wanapoenda kupata huduma hii ya uchunguzi, anapigwa mtu x-ray ya kwanza, anaitwa tena kwamba hii picha haijatoka vizuri, njoo turudie. Haishauriwi. Mashine ambayo ni bora inatakiwa ipigwe picha mara moja na daktari aweze kugundua kwamba mtu huyu ana tatizo hili, kama ni mfupa umevunjika, kwa kupiga picha mara moja na sio kwa kurudia rudia. Ingawa wengine kuna baadhi wanafikiri labda daktari amempendelea au vipi, lakini mashine ambayo ni bora inatakiwa ipige picha mara moja na daktari aweze kutambua kwamba tatizo la mgonjwa huyu ni hili. Kingine, watu hawa ambao wanafanya kazi kwenye vyama vya mionzi, watumishi wanatakiwa wawe wamevaa, kuwepo kwanza na vifaa ambavyo vya kuwakinga, vya kumkinga yeye mwenyewe na pia kuwakinga wagonjwa ambao wanakuja kupata matibabu. Kuna vifaa ambavyo tunasema ni vizito ambavyo haviruhusu mionzi kupenya, inaitwa lead apron. Kuna gloves zake ambazo zinatakiwa. Kwa mfano, mzazi anapokuja na mtoto, mtoto anakuwa analia, anaogopa. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo mzazi anatakiwa avivae ili aweze kumshikilia yule mtoto.
Kwa maana mtoto ndio anatakiwa afanyiwe vipimo.
Mtoto anatakiwa afanyiwe kipimo. Mtoto analia, ni mdogo, au mgonjwa ambaye amezidiwa, hajiwezi, anapotakiwa kufanyiwa vipimo, kwa sababu yeye mgonjwa anatakiwa, anaruhusiwa kwamba atapigwa picha, lakini huyu anayemsaidia msindikizaji, haimuhusu, lazima alindwe na yeye.
Msindikizaji yeye mionzi haimuhusu.
Kwa hiyo anatakiwa avalishwe tunaita gauni lile lenye madini ya risasi ambayo aliruhusu mionzi kupenya, lakini anapoweka tena mikono lazima pia ahakikishe kwamba amevaa pia gloves zenye madini ya risasi ili kumlinda yeye mwenyewe.
Zenye madini ya risasi. Naam.
Haturuhusu mtu mwingine ambaye hajavaa, kama hajajikinga basi asiingie. Lakini pia kuna maeneo ambayo ni tunasema ni maeneo sensitive, maeneo nyeti yale, hasa viungo vya uzazi. Vile vifaa pia vinasaidia kwamba maeneo yale inapotokea sasa kwamba lazima kuna eneo litapigwa karibu na maeneo yale, picha inapigwa, lazima mtu avalishwe. Kwa hiyo kuna vingine tunaita, kuna za kola ambazo anatakiwa avae, na pia kuna za kwenye kiuno, eneo la kiuno hapo ambalo anatakiwa avivae. Hivi vyote vinatakiwa viwepo na vionyeshe kwamba kweli kuna dalili kwamba vinatumika. Kuna mahali mnaweza mkaenda mkakuta tu vina vumbi, kwa hiyo unajua vimekaa tu hivi havitumiki na watu vinasubiri ukaguzi.
Vimekaa tu. Vinasubiri ukaguzi.
Kwa hiyo huwa tunahakikisha kwamba hivi vyote tunashauri viendelee kutumika. Lakini pia tunaangalia hawa wataalamu wanatakiwa wapimwe viwango vya mionzi ambavyo wanavipata. Kuna vifaa maalum ambavyo huwa wanapewa, anakivaa, wanapewa na Tume ya Nguvu za Atomiki, wanakuwa wanakivaa.
Wanapewa na nani? Naam.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tunaangalia kwamba kiwango cha mionzi alichokipata ni kile ambacho Inakubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba wale watoa huduma wote wanakuwa wanavaa hivi vifaa, na asipovaa pia ni kosa kisheria. Na yenyewe kwa sababu inawezekana hatujui, inawezekana akaathirika bila yeye kujijua. Lakini hiki kifaa kitatuambia kwamba wakati ulipokuwa unafanya kazi sehemu fulani, mwaka fulani mpaka mwaka fulani, viwango vyako vya mionzi vilikuwa kiasi hiki. Kwa hiyo utaangalia kama vilikuwa vimezidi au havikuzidi. Na pia inamsaidia pia kumlinda kwamba yuko salama.
Sheria inaelekeza vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Moja kwa moja naweza kusema ni kwamba hilo ni kosa la jinai endapo katika yale maeneo ambayo yanatumia vyanzo vya mionzi kama ni mahospitali, imeonekana kwamba yule mtaalamu ambaye ameenda kutoa ile huduma sio mtaalamu ambaye amefuzu katika masuala hayo ya mionzi na akafanya hiyo shughuli na akabainika kwamba hana hata kile cheti ambacho kinamthibitisha kwamba huyu ni mtaalamu ambaye amesomea katika hili swala, analijua, kwa hata anapoenda kutoa ile huduma anaitoa kwa sababu tayari ana ile elimu. Hilo ni kosa la jinai na sheria iko wazi tu kwamba adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi 500,000 au kifungo kisichopungua miezi 6 au vyote kwa pamoja. Na pia ninachoweza kusema ndugu mtangazaji ni kwamba eneo la afya ni eneo ambalo ni eneo nyeti sana. Kwa hiyo hata katika hawa madaktari wale watoa huduma tunasisitiza sana kila siku kwamba ni vizuri wakafuata taratibu. Tusikimbilie tu kuajiri watu ili mradi tumemwajiri mtu anafanya kazi kwa sababu hana elimu ya kutosha, basi unaweka mtu pale, lakini kumbe kuna matokeo ambayo yatatokea baadaye ya kumaliza Watanzania kwa sababu hana ule utaalamu wa kutosha. Kwa atafanya kazi pasipo ule utaalamu na hatimaye anaweza kaleta athari kwa jamii kwa kutoa ile huduma ambayo si salama ama inakuwa chini ya viwango ambayo inaweza kaleta madhara kwa watu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri tu tukafuata sheria kwa ajili ya kulinda mazingira yetu, kulinda jamii yetu na kulinda vizazi vyetu vinavyokuja.
Na washauri pia watumiaji wote wa vyanzo vya mionzi waweze kufuata na kutekeleza sheria ya nguvu za atomic na kanuni zake kama ninavyosema, ili tuweze kuwalinda ndugu zetu Watanzania wenzetu dhidi ya madhara ambayo yanaweza yakatokana na matumizi mabaya ya hivi vyanzo vya mionzi.
Nimezungumza na Jerome Mwimanzi, huyu ni mtafiti wa mionzi, pia Zena Ombeni, huyu ni mwanasheria wa Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako Mwamini Andrew, mpiga picha wangu ni Humphrey Samuel. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa TBC1.